In fact, hii sauti ambayo inasikika mtoto akiwa analia ni sauti kutoka kwenye simu ambapo Suzy ndiye anayehusika na kuiplay kwa lengo la kumtaka Sandra aweze kudhoofika kihisia na kiakili, arudi katika mrejeo wa kupoteza, ni awe, yani tuseme hivi, amletee ile hali ya kuchanganyikiwa tena. Lengo kubwa ni kuzuia safari ambayo ameiplani na John waweze kuondoka usiku huu. Lakini Mzee Tano ametamka rasmi kwamba hakuna ndoa kati ya John pamoja na Sandra. Na kama umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia vizuri na kwa ukaribu analysis ambazo nakupea, kuna segment huwa na kuachana kwambia kwamba even hata kwenye concept nilikwambia uwezekano wa ndoa kati ya Sandra na John ni mgumu, na Mzee Tano alikuwa na plan B ndani yake, right? So ili ufahamu kwamba itakuwaje mpaka ndoa ya Sandra na John kuweza kufungwa, make sure na subscribe na like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa saa husika. I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Now let's go. Ipo hivi, Sandra na John uwezekano wa kufunga ndoa upo, na atakayesababisha ni mtu mmoja tu ambaye ni Win. Why? Nina think kwamba ikiwa Win huko alikotoka, kwa sababu huu ni usiku, right? Na ukitazama ni kama kuna kipindi kimepita mpaka jioni imefika, Win anarudi. Maana yake amelala kwa nani? Kwa King. Sasa je, kule kwa King kuna kitu gani ambacho kiliweza kutokea? Hatujui. So tuna expect kwamba kama ikitokea Win aliweza kulala na King na akawa amefanikiwa kunasa mimba katika siku zake, labda zilikuwa ni siku za hatari, we don't know. Lakini nafikiri concept kubwa ya mwandishi anaweza akatupeleke kwenye hiyo segment kwamba Win amenasa mimba ya King, na hii ndio itakuwa njia nzuri ya John kuweza kumuoa Sandra punde ikifahamika kwamba Win ana mimba ya King, ambapo King huyu alipaswa aje kumuoa nani? Sandra. Sio kama umenipata hapo. Sasa ugumu unakuja pale ambapo itakuja kuonekana Mzee Tano anatamani King aweze kumuoa Sandra, halafu inakuja kufahamika kwamba Win ana mimba ya King. Maana yake kuna forcement inaweza kufanyika. Win akaamini akaambiwa nyofoa mimba ili mimi nitimize malengo yangu. Je, Win atakuwa tayari ama atamwambia Mzee Tano kwamba mimi nina ujauzito wa King? Ni patamu hapo. Sasa turudi kwenye concept hii. Sauti ya mtoto aliyekuwa akisikika analia, nimesema ni sauti ambayo imeplayed kwenye simu kwa lengo la Suzy kumtaka Sandra achanganyikiwe, aweweseke, alafu mwisho wa siku safari ya John alionayo, kwa sababu John ametangulia ili Sandra aweze kufuata kwa nyuma, kwa sababu hawezi kuondoka wote kwa pamoja, right? Yes. Na kama ndivyo, maana yake John akisikia kelele mle ndani lazima atarudi kuweza kumsaidia Sandra, na hapo ndipo itakuwa ni muda ambao yani tuseme ni muda wa maangamizi. John pamoja na Sandra hawezi kuondoka na plani itakuwa imeshavunjwa mara moja. Either kama itakuwa kama amini, isipokuwa hivyo basi manake Suzy anaweza kwenda kumstua John kwamba njoo mtazame mwenzako anahangaika au kumsaidie, na ulishani kataza kuingia kwenye chumba chake, so unajua eh? Yes. So mambo kama yapo hivyo, na wakati huo Mzee Tano yupo ndani na tumeshuhudia akikumbatiana na Naomi as amekubali kuweza kumpenda huyu mwanamke, na kwenye analysis iliyopita nikakwambia na nikakuuliza pia, unatamani ndoa kati ya Mzee Tano pamoja na Naomi? Wengi hamkunijibu, lakini nafikiri mnaelewa na hamkutaka kujibu kwa sababu hamkuwa na uhakika na kile ambacho nilikuwa nakianalyze. Lakini this time kwa macho yenu, kwa masikio yenu, mmesikia jinsi ambavyo huba limeweza kumea. Ni huba kati ya Naomi pamoja na nani? Pamoja na Mzee Tano. Sasa issue inakuja, kupendana kwa watu hawa wawili sio shida. Shida ni kwamba Naomi alikuwa na elements za kumpenda John. Je, atafanyika kuwa chambo cha John kuweza kumuoa Sandra kwa sababu anaenda kuwa mke wa Mzee Tano? Na even hata kama ni karibu, maybe mbali kidogo huko, baada ya mahusiano kuweza kurasimisha, akafunga ndoa, ikaonekana amini Naomi ni mke halali wa Mzee Tano, itakubalika kweli ndoa kati ya Sandra pamoja na John ikionekana labda Win hana mimba ya King? Hii inakaaje? Mimi nika think about namna ambavyo huenda kukaibuka makando kando humu ndani, kwa sababu Naomi bado alikuwa na hisia kwa upande wa John. So I don't know, lakini expect kwamba kuna matatizo ambayo yanaweza kuibuka kupitia Naomi humu ndani. Maanake kuna mgogoro wa kimapenzi ambao unaweza kuja kuibuka humu ndani, alafu kila mmoja asiwe na amani na mwenzake. Na mzee Tano huenda akaja kujutia kwa kile ambacho amekichagua, kwa sababu kuna dots zinakuja huko mbele. Still wait. Napokuambia hivi, just keep into your mind, kwa sababu kuna muda mambo kama haya huwa yanakuja kutokea na kuwa umeshasahau, ila ukirefer my analysis unaweza ukapata kitu fulani. Na tukidrop kwenye concept ya Semeni, kimesha mramba na hana chake kwa sasa, as nisema kwamba atakuja kumfokea ama kutakuwa kuna ugomvi kati yake na mwanasheria fake and mwanasheria hawezi kukubali kulikaa hilo eneo, na nikaeleza mambo mengi zaidi. So anaondoka na kwenda mbali akimwacha Semeni akiwa anatangatanga. Sasa kibaya zaidi ni kwamba Semeni kwa sasa ameweza kumfokea Abigail, ni kama mtu ambaye yani unajua hasira, eh? Yes, na huenda akawa ameambiwa ondoka kwangu kwa sababu umekuja na namna tofauti kidogo. Madhamirio yetu ni kuweza kupata mali na kupiga bingo, lakini mwisho wa siku hatujazipata na bingo hatujapiga. Kwa hiyo kila mmoja afe na 50 zake. Na Semeni kwa sasa in fact hana makazi maalum, ni wapi atakwenda? Kwa Abigail hawezi kurudi, popote pale hawezi kwenda. Itakuwaje? Mimi nikawaza, nikaenda mbali kabisa nje ya box, nikasema Mr. Khan ambaye ni mume wake waliweza kuzaa mtoto kwa maana ya John, anaweza kuwa ni another side ya Semeni kuweza kumthink na kuanza kumtafuta ili waweze kurudiana. Sasa sijajua Mr. Khan kwa sasa atakuwa katika position gani, kwa sababu alisema lazima atakuja amtafute mtoto ampate, waishi kwa pamoja. Nakumbuka John yupo nyumbani kwa mzee Tano, na jinsi ambavyo wamefokeana na mama yake mzazi, as ni kama mtoto alikuwa right kuweza kuto kushiriki kwenye mambo ya yale ya kutapeli mali za Mr. Tano. Sasa mzee amesema hakutakuwa na ndoa kati yake na Sandra. Je, atamruhusu John kuendelea kuishi hapo ingawa ana plans za kuondoka na Sandra? Vipi kama zikigundulika siku amepata za dots? Kwa kuna uwezekano mkubwa John akaja kufukuzwa hapa nyumbani na akabaki kapuku. Lakini jambo baya zaidi ni kwamba Sandra anaweza akafa na John, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo John amevisema, amesema hatakubali kuona anamwacha Sandra, na kwa namna yote ile kama akilipinga hilo mzee Tano la ndoa kati ya Sandra pamoja na John, basi mzee Tano akubali kwamba John pamoja na Sandra atawakosa, si ndio? Maana yake kuna uwezekano mkubwa akaja kuwaamini John akafika mahali akamnywesha sumu Sandra pamoja na yeye wakaweza kupoteza maisha kwa pamoja. Na hiki ndicho kibaya ambacho mimi nahofia huenda mashabiki wakaingiwa na huzuni mbaya sana. Ila Sandra ni main actress, hawezi kupoteza maisha. Even John pia hawezi kupoteza maisha. Ila nikawa na swali la msingi sana. Miongoni mwa maswali ambayo nakuuliza, unaweza ukawa umepata kitu. Kwani tukisema hii sauti ya mtoto ambayo ilikuwa inasikika ni sauti real ambayo imerekodiwa kutoka kwenye ujauzito wa Sandra baada ya kunyofolewa vile labda mtoto alikuwa salama, tunaweza tukasema ndio au hapana. Ila swali lipo hivi, kwani Sandra kipindi amepata mimba ilikuwa ni mimba ya kadri miezi mingapi? I think ilikuwa ni miezi 3 kwenda 4. So hii sauti tukubaliane kwamba ni sauti ya kurekodiwa ili kumchanganya Sandra, lakini kama sivyo, kama ni sauti lili ya mtoto, mimba ya Sandra ilikuwa na miezi mingapi? Kaza ubongo nipatie jibu asaban. Yes. And nikawaza nje ya boksi kwamba kuna uwezekano mzee Tano akahama haya makazi, anaweza akauza nyumba akaenda sehemu nyingine, alafu akamhamisha Sandra pasipo John kufahamu Sandra yupo wapi. Hili ni jambo la kunukuu kwa sababu kwa hii situation inayoendelea hapa ndani, John uwezekano wa kusalia hapa ni mdogo sana, na sijui ni kitu amini cha aina gani ambacho mzee Tano amekiplan kwa John. Mambo ni mengi sana. So katika haya yote unapaswa kujifunza baadhi ya vitu ambavyo vinakuokolea kwa head. Mengi nimeshazungumza huko sana tu, lakini sidhani kama hatima ya Sandra na John kuachana kwa namna ambavyo John amekuwa mfariji wa Sandra kwenye wakati mgumu, alafu leo mzee Tano anasema hawapaswi kuoana. Hii sidhani kama mashabiki mpo nayo right kuweza kutokea. Nafikiri nyie mnaweza mkamention ama mkacomment ili mambo yakae sawa. Lakini pia uamuzi wa mzee Tano kuweza kutaka kuishi na Naomi kama mke wake ambaye kwa sasa huenda akawa ni chaguo lake la mwisho. Sijajua kama kuna matatizo ambayo yanaweza ka happen na akamchagua mwingine, it is possible, lakini nyie mmempokeaje Naomi kama mke mpya wa mzee Tano au Sabana. Na mpango wa John pamoja na Sandra kuweza kutoroka una uafiki kwa asilimia ngapi? Kwa namna yote ile, je, uwezekane ama usiwezekane? Mimi nafikiri kwa hapa tumefika final katika analysis ya leo. Kama kuna concept nimeisahau, kama kuna segment nimeiacha, basi unaweza ka drop comment hapo chini ili tuwe sawa as usual. See you until next time. Make sure na subscribe na like na kufinya alama ya kengele ili kupata updates kwa saa husika. Ama your team of ciao.